Hii kiwanja iliundwa kwa sababu ya mpira. Imefika namna gani? Sasa imekuwa soko. Kama ni rahisi, kuna sokoni Shinyalu, tena kuna Isolio. So hii kikuwa sokoni, tena Isolio kwa nini? Sokoni. Kulingana na ratiba ya Khayega, tuko sokoni kubwa sana. Ni kwa vile wameshindwa kufanya nini? Kufanya kazi, ndio maana wanakuja nini? Kwa kiwanja. So ombi langu ni kwamba hatutakubali ana hatutaruhusu gavana kuambia mtu aende kwa kiwanja Khayega ikuwe sokoni. Sisi kama wakaaji wa hapa, hata mimi nafanya biashara. Hata sasa kuna CBC inasema ya kwamba kama mwanafunzi ni mjinga shuleni anafanya kazi nyingine. Kama wangu ni mjinga darasani anatakuwa player na apate nini? Apate pesa.
Yes.
So we can't allow. Your Excellency Barasa, nataka unisikize mzuri. Wewe ukuje Khayega uunde nini? Sokoni ununue nini? Kiwanja na weke nini? Soko. Mambo ya kiwanja nimesema no tena no. Your Excellency, wakati ulipiga kura 2022 hapa Khayega ulipata kura mingi sana. Hadi wa leo haujaifika hata Khayega. Anakuambia hii message uipate mzuri. 2027 iko hapa kwa kiwanja. Tutakupata na tutakunyorosha. If only hii kiwanja uirekebishe na ikiwe kijana nini ya football club.
Tumekataa katakata.
No fear. No fear.
Tumekataa katakata. Tumekataa kiwanja ikuwe ya mpira. Tumekataa kiwanja haina amenities ya kuweka wamama na nyanya na vitunguu. Hakuna choo.
No fear.
Hakuna choo, hakuna maji, hakuna chochote hapa, na malori itakuja kuharibu hii kiwanja, haitachezeka tena. 2 months ni kama kusema hawataki, wanatufukuza 2 months, hatutaki. Na Baraza Fernandes Barasa na Ikana na area MCA, beneficiaries wa mpira, beneficiaries wa football because of tournaments. Hao ndio wamekuja, hawatetei. Sijaona hata MCA ametoa statement yoyote, sijaona area MP ametoa statement yoyote. Ofisi ya governor inadili nili nili, lazima hii kiwanja ibaki ya mpira.
Pale imefika tuko please na venye situation iko hizi area zetu. Saizi kama mayouth wote venye sasa kama hakuna grao, hakuna venye kila mtu ata hang out hapa na acheze ball. So tuna wish tuna plead na governor atusikize, akuje kwa ground ajue venye mayouth wanataka. Hii ni generation yetu, na kama utaua hii generation, kama watu wote washajua, hakuna venye kwa future utakuwa na hiyo time yako vizuri. Juu hii ni time yetu na unatunyima hii time yetu. Unaita watu wa soko huko at large, wale watu wanakuja huku ni watu wanapiga mabiashara. Kuna wasaperi wengi, sorry to say that, kuna watu wengi wanatoka mbali wanakuja kufanya biashara hapa kuliko venye wame take two hivyo, na hao machairman wameshakuja hapa, wameshaanza ku grind kiwanja, na hii kiwanja imekaa hivyo for long, na watu wamekuwa idle, mavisa mingi zimefanyika huku around, hiyo sio poa. Pia nyinyi wenyewe ndio mnatutuma kwa ground.
Gavana wetu wa Kakamega, tunakupenda, lakini kwa hili gavana Barasa tunakuambia no fear. Tunakuambia no fear. Sisi tunajua ya kwamba His Excellency Oparanya mwenye alitoka alituundia soko Khayega, akabomoa manyumba zote, watu wakakubali soko iingie huko ndani. Hatukatai. Nenda Barasa, uliza Oparanya, gavana aliyetoka alifanya nini? Hakuwa mjinga kujenga soko huko akaacha huu uwanja. Fuata nyayo za Oparanya vile alikuwa anafanya kazi yake. Tumekuwa na mikutano kwa ofisi yako bwana gavana, nitakuambia waziwazi, tukasikizana ya kwamba tuwapee only one Sunday. One Sunday ni Sunday iliyopita, lakini tumeshtuka. Tumeshtuka, watu wako administrators wanakuja wanalima uwanja na majembe wakichukua hela kwa wachuuzi. Tafadhali tunakuambia gavana, kwa ile hatutakubali. Uwanja ibaki ya kuchezea mpira, soko ibaki kwa soko. Msiue talanta Khayega. Ndipo tunakuambia gavana Barasa, Kama hutasikiza hawa vijana wa mpira, basi chuma chako kimotoni. Chuma chako kimotoni.
Tulipewa warning na watu wa Kena, tukaambiwa tusikue karibu kwa barabara sana. Kaunti ikasema itatupangia mahali penye tutaenda. So tumekaa muda, tukawa na muda mrefu sana tukikaa hapa hivi. Kena walikuja kutoka Nairobi wote, ofisi mzima. Wakakuja wakatukalisha kule chini. Wakatuambia wametupatia warning ya mwisho, ambapo ilitakana tuondoke mapema tujue tunaelekea wapi. Lakini hadi wa sasa hatujajua tunaenda wapi na tunatoka wapi. Lakini sasa hivi hii imekuwa ni balaa kwa sababu kutakuwa na vita, watu watakuwa wanagombana huko hivyo. Kila mtu anataka nafasi yake na nafasi yenyewe ni chache. Mara choo haiko huko hivyo, maji haiko huko hivyo, hakuna shed pahali popote wanaweza jikinga. Hata hao watu wenye wanatandika nguo hakuna mahali watajikinga. Ambayo hiyo ni taabu kwa watu. Saa hizi soko ya Khayega hapa upande wa Western, soko ya Khayega ndio hutoa ushuru nyingi kabisa kwa hii kaunti ya Kakamega. Inatakana governor aangalie, ajue vile wana benefit kutoka Khayega. Khayega market huwa inaleta pesa nyingi kwa kaunti yote. Hii soko ya Khayega ni kubwa. Governor anunue kiwanja, atuonyeshe tunaelekea wapi. Na kama hatafanya hivyo, hapa Khayega tungali tuko na shida. Ama tukatae kulipa ushuru, hiyo pesa wasipate, ndio wajue tunateseka.
Hawa kama hawa wamama mwenye mnaona, si unaona hii soko inatakikana watolewe, na mahali tutawapeleka hatuna. Ndio tulikuwa nataka waende wa Jumapili hao wafanyie huko, ndio tukuja tupange hapa. Kuna sheti kama tatu, hakuna mtu. Tumeongea hata na Sabala, tumemuonyesha. Kwa hivyo tulikuwa nataka akuche watupe okay, ndio tupange hawa. Wametupea mwezi mmoja kwa hawa mama hao. Na hawa mama ukitoa kama leo utawapeleka wapi? Si lazima tuwe na mpango. Kenya. Hii ni barabara ya Kenya ndio inaleta shida.
Bado tunangojea ripoti ikakuja. Sasa hii maneno kutoa watu kwa barabara Kenya ilikuja kama natakana akwemo, MC anatakana akwemo. Sasa hivi
Huduma ya fundi wa tumbo utapata hapa kwenye duka letu.
Hii ni service. So barabara hapana. Sasa hapana. Ndio kocha niliwanga watu. Kocha niliwanga watu kwa hiyo. Hii inafaa ikuwe service. Yeah, hii ni service. Alafu
Alikuwa ashajua.
Usiweke full view bwana, mwenyewe nasifutwa kazi. Usiweke full view. Penye hiyo ng'ombe iko inapita hivi mpaka kwa mahindi hapo. Mpaka huko.
Wewe. Wewe. Toka cheza cheza, unachukua ball mwana benchi na. Kenya kandi bakochi.